The governor of Kilifi County, Amason Kingi, religious leaders, Pastor Albert Masika, and Ustad Rashid Mohammed. And the questions are rolling in. Governor, the last question was about the Coast Guard by the young man over there who took about 10 minutes to ask his question, but it's okay. Yo, swali ya Coast Guard, tafadhali.
Ni kweli kwamba usalama haujathibitiwa vilivyo katika ufuo na pia ndani ya bahari, na suala hili tulikumbana nalo wakati nilipokuwa waziri wa ustawi wa uvuvi. Baada nilipochukuliwa kama waziri wa uvuvi, nilianza ziara kutoka Vanga mpaka nikaingia Lamu kuzungumza na wavuvi wa pwani zile changamoto ambao wanazipata, na changamoto mojawapo ilikuwa ni usalama baharini, ufuoni na pia ndani ya bahari. Mvuvi akianguka na chombo chake kule baharini, atakayeitwa kwenda msaidia ni polisi, na kama ujuavyo polisi walifundishwa mafunzo ya nchi kavu, na tulipata visa wa sehemu ya Lamu kwamba polisi wanaingizwa ndani ya boti na baada ya muda kidogo wanaanza kutapika, panake hawajafundishwa mambo ya maji. Kwa hivyo niliporudi Nairobi nikasema kwamba kuna umuhimu tuanzishe kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kuna usalama ufuoni na pia ndani ya bahari. Kwa hivyo nikaandika kama waziri, nikaandika kitu kinaitwa Cabinet Memorandum kuipeleka kwa baraza la mawaziri, na baraza la mawaziri likakubaliana na mimi kwamba ni muhimu tuanzishe Coast Guard, na pesa tukatenga, na mwanzo kabisa tukasema kwamba kuna umuhimu kabla kitengo hiki kuanzishwa rasmi, vile vifaa vyake vipatikane, na kile kifaa muhimu ni kile chombo ambao kitakuwa na zana za kivita, hata ikipatikana dhoruba ikiwa ndani ya bahari inaweza kuhakikisha kwamba usalama wa uvuvi umepatikana. Kwa hivyo kile chombo kikachorwa na wachoraji ramani, tukapatiwa, tukafanya tendering, na nilipokuwa naondoka kama waziri wa uvuvi tayari tulikuwa tumepata mwanakandarasi kule Uholandi, na bila shaka nafikiri ndani ya miaka miwili kile chombo kitawasili Kenya rasmi, na bila shaka ufuo wetu utakuwa salama salmin. Lakini kama serikali ya kaunti nikasema kwamba zile ni mbinu na juhudi za serikali ya kitaifa. Je, sisi kama serikali ya kaunti tutafanya mbinu gani ili kushikana mikono ama kujumuisha nguvu baina yetu na serikali ya kitaifa? Kwa hivyo mazungumzo ambayo tuko nayo na vijana wetu waliponiita wakati wanafanya graduation, walionionyesha ile kazi ambayo wamefundishwa na US Navy SEALs, ambao ni mafunzo ambayo yanapeana watu ambao wana utaalamu mkubwa. Na baada ya kuona wale vijana wamehitimu, saa hii mvuvi yote akizama ama mtoto akizama, hakuna polisi anaingia majini, ni wale vijana ndio wanaingia majini kutuokolea maisha. Na nikasema kwamba kama serikali ya kaunti, kama vile tuna enforcement unit ambayo inahakikisha kwamba usalama wa barabara uko sawa, hivyo hivyo tutaanzisha enforcement unit kuhakikisha kwamba ufuo uko salama na pia bahari iko salama. Lakini kuanzisha kitengo kile lazima nipeleke mswada kule bungeni, na tayari tuko katika safari ile, na bila shaka ingekuwa nina uwezo wa kuamka siku moja na kusema kwamba kitengo kile kianze kazi mara moja, nafikiri saa hii kikao chafanya kazi. Lakini kisheria lazima nipitie bunge, na hiyo ndio njia ambayo tuifuata.
Kwa hivyo umesema miaka miwili.
Hiyo ni ya kitaifa.
Hiyo ya kwanza.
Ile ni ya kitaifa nilioacha wakati natoka kule kama waziri wa ustawi wa uvuvi. Lakini sisi hapa pia, sisi pia tunakuja na mikakati yetu kama serikali ya kaunti, ili nguvu zetu tujumuishe na nguvu ya serikali ya kitaifa kuona kwamba ufuo na bahari yetu iko salama salmin.
Sawa. Mama, una swali pale. Mama.
Asante Bwana Gavana. Swali langu litakuwa nje kidogo na mada hiyo ya usalama, lakini inalingana na mambo ya maendeleo na mambo ya mazingira. Ninaanza na swali lingine ambalo nilikuwa nataka kuuliza kuhusu mambo ya dini. Jina ni Mama Jilani, kiongozi wa kina mama kutoka Tezo Ward. Bwana Ustadi, nafikiria katiba ya Kenya imepeana haki kwa kila mwananchi awe ataweza kuangalia ni dini gani ile ambayo itamweza kumsimamia. Lakini tunaona ya kwamba nyinyi Waislamu wenzetu mnaposimama katika mihadhara mnachapa sana wa Kristo.
Ni jambo gani ambalo litafanya mpaka hii mambo ya mihadhara mkisimama mnazungumza kuhusu dini na uhaki wa mwananchi vile inavyopaswa, bali isiwe ni mambo ya kuchapana Wakristo na Waislamu? Hilo ni swali la kwanza. Swali langu la pili linaingia katika mambo ya mazingira, na nafikiria watu wa NEMA wako hapa. Mimi ni mzaliwa kule Kaloleni Bondora, na tumeathirika sana na ile mtambo wa Athi River pale. Hata nafikiria watu wa KTN mmeshaenda kule watu wakiandamana, lakini tunaona watu wakishaandamana hivi mambo yanaenda mpaka mwisho yanaishilia mashinani. Bwana Governor, ni mikakati gani ambayo uko nayo utaifanya mpaka watu wa Kaloleni kule waweze kuokoka? Ninazungumza hivi ndugu yangu Bwana Mazuri akiwa yuko hapa, yeye pia ana ushahidi kabisa yale yanayotendeka kule. La tatu na la mwisho no.
Hiyo ni mingi. Hiyo ni mingi.
Sawa, asante.
Asante. Bwana Ustadh Rashid Mohamed, umesikia hiyo swali?
Nimesikia swali la mama alilolieleza. Jambo hilo lilikuwepo kabla ya miaka kadhaa, lakini tuna committee ambayo imetengezwa ya Supreme Council of Kenya, tuna Imam Council of Kenya na ya Wakristo ambao tumeitengeza hapa Kilifi. So ikiwa mawahubiri wameingia Kilifi wanataka kuhubiri, ni lazima ile komiti mwanzo iitwe, kisha wale wanapewa mikakati ya kuzungumza. Unajua kuna mtu mwingine ambaye kwamba jambazi ni jambazi, hata ukamvisha nguo ya polisi ni jambazi. So kuna wengine ambao kwamba atakuja kuhubiri bila sisi kutaka sisi tufahamu, lakini wale waingia kwa wakati huu lazima wapitie ile komiti, na tunapeleka habari kwa OCPD ambapo kwamba tulikuwa naye wakati huo, nadhani OCPD ambapo kwamba tuko naye pia saizi tunashirikiana naye sana. Kwa hivyo si rahisi kupata habari kama hizo kwa wakati huu ambao kwamba upo. Na ukiona ambapo kwamba anafanya jambo kama hili ama mtu ameingia akataka kuhubiri kutumia kifua chake, sisi hujitenga sisi, kisha hupeleka habari kwa wahusika, wakaja wakasimamisha, tukakaa chini tukamwambia huwezi kufanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Ikiwa waweza kuhubiri hivi hubiri, ikiwa huwezi basi. Si Waislamu tu, hata sisi, hata Wakristo ambao kwamba tunao Kilifi, kuna wengine walikuwa wakihubiri mahubiri ambayo kwamba ni ya matusi, majina yao tunayo, lakini hatuna haja kuyataja hapa, na wakakanywa kupitia CICC. Kwa hivyo mikakati hiyo ipo mama, na kama ni wakati wa nyuma ilitokea, lakini kwa wakati huu si rahisi kupatikana jambo kama hilo.
Hiyo swali lingine la mazingira, subiri kidogo, wacha tuendelee na maswali hapa tafadhali. Subiri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Badi Islam ama Badi Yeke la mtaani hapa Kilifi mtaani. Nashukuru sana kwa programu hii, Bwana Gavana wetu ambaye ni rais wa Kilifi County. Kusema kweli mimi yangu ni kumpongeza Bwana Gavana kujitolea kwake. Sina swali lolote isipokuwa nataka kusema neno moja.
Huna swali?
Yaani swali litakuja baadaye. Wacha niulize.
Wengine wana swali hapa.
Sasa wacha niseme yangu basi.
Uliza haraka ndugu yangu.
Haya, sawa. Kwa sababu kusema kweli tumeambiwa ujenzi unaanzia chini. Sio sote tutakuwa pengine tunakashifu, hatuwezi kukashifu. Kuna wengine wameona mwangaza, wengine hawajaona mwangaza umefikia wapi. Kusema kweli, kwa sababu kusema hawajaona mwangaza, aweza kuwa mamangu yuko nyumbani, atembele kwa governor ama hajui lolote linaloendelea. Kama jana ni kutoka mtaani, swali sawa.
Bado nangojea swali eh?
Swali linakuja katika mtaani kwetu hapa Kilifi, barabara za mjini ama kwenda Mnarani, nilipita na pikipiki ama tukutuku, tuna matatizo ya barabara.
Patia mtu mwingine nafasi bwana.
Swali langu linakuja hapo, pengine bwana gavana atatufafanulia, je, swala hili linakuwa wapi, barabara kutengezewa na taa za mitaani?
Sawa. Okay. Haya, Governor subiri.
Basi.
Swali lingine pale, pale juu.
Okay. I would like to thank God for this opportunity and Mr.
Name.
Jeff.
Name.
I'm Tom Nyale. I'm a resident in Kilifi Town. My question to the governor is, what measures or what have you done or what are you planning to do concerning games and sports in this county? Because Kilifi is rich in talent. And I'm seeing many of my friends who are super talented, but they are being wasted in the streets. They have nothing, they have no hope in games and in life. So, hata sahi hatuna kiwanja ambacho tunaweza sema ni maalum, tunaweza kualika timu kama Bandari ama Gor Mahia tuje tucheze nao friendly. Unaona, mahali kama hapa Kilifi ili tupandishe.
Kwa hivyo unataka awajengee stadium?
Sasa nilikuwa nataka niseme mipango yake kuhusu games and sports, particularly football. What is the way forward?
Subirini, Governor. Mazingira. Mzee hapa anataka barabara zitengenezwe. Na yule anataka uwajengee stadium.
Yeah. Mama, asante kwa swala la mazingira, hususan ile ambayo inahusu Athi River Mining kule sehemu za Kaloleni. Swala hili ni jambo ambalo limezungumziwa kwa kina na bunge la Kilifi na pia bunge la kitaifa. Kadri tunavyozungumza hapa, yule chairman wa environment katika bunge la kitaifa yuko Mombasa na ana mkutano na County Executive Committee member wetu wa Kilifi Dr. Swaba kuzungumza masuala ya Athi River. Na kawaida wanasheria wanasema kwamba si vyema kumpeleka mtu kwa kitu kinaitwa double jeopardy. Ikiwa swala hili liko mikononi mwa bunge letu la kitaifa, itakuwa si vyema sisi nasi tuende kuchunguza kile kile ambacho kinachunguzwa na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo tukasema kwamba serikali ya kitaifa japo tayari imeingilia jambo hili, walichunguze, watupatie ripoti, na wakati ukifika sisi serikali mbili tutakaa tuzungumze. Na hakika ndo maana yule mwenyekiti wa environment katika bunge letu la kitaifa alitaka mkutano wa kesho asubuhi na waziri wetu wa kaunti ya Kilifi. Kwa hivyo ni swali ambalo lashughulikiwa. Nikija kwa ndugu yangu mambo ya barabara, nataka ifahamike kwa wakazi wote wa Kilifi kwamba barabara zimegawanywa. Kuna zile barabara ambazo zitatengenezwa na serikali ya kitaifa na kuna zile barabara ambazo sisi tuna uwezo kuweka hela yetu pale ili kuzitekeleza. Ukiangalia katika Gazette Notice number 149 ilisema kwamba, ambao hilo ndo jarida lile ndo litupatia uwezo baina ya serikali kuu na serikali ya county, inasema kwamba barabara zote ziko mikononi mwa serikali za county isipokuwa highways, barabara za KeRRA, Kenya Rural Roads Authority, barabara za KURA, Kenya Urban Roads Authority, barabara za kwenda misituni, Kenya Forest Service, na barabara za kwenda mbugani, Kenya Wildlife Service. Kwa hivyo hizi zote ukizitoa, bila shaka sisi kama county ni barabara gani ambayo wametupatia tutekeleze? Ndio maana baada ya jarida lile kutoka, tukaanza kuzungumza kama jopo la magavana, kuzungumza na wizara ya barabara kwamba kuna umuhimu kwamba barabara fulani mziachilie, mtupatie sisi kama serikali za county ili tuzitekeleze wenyewe. Barabara kama class C, class D na class E tukasema kwamba ziachilieni kama serikali ya kitaifa, mtupatie sisi kama serikali ya county. Sisi tuko karibu na wananchi na tunajua, kwa sababu sisi ndo tunavaa kiatu, tunajua wapi kiatu hiki kinatubana. Lakini yale malumbano bado yanaendelea, mazungumzo yanaendelea. Tayari kuna draft gazette notice ambayo imepelekwa kwa mkuu wa sheria, tunangoja ichapishwe rasmi ili class C, D, E zije mikononi kwa magavana, na hapo ndo wakazi wa Kilifi wataona barabara nyingi sisi tunaziingilia. Lakini kwa sasa, ijapokuwa lawama haja kwetu, ni kwa sababu wananchi wengi hawajajua kwamba barabara nyingi bado ziko mikononi mwa serikali ya kitaifa. Nikija kwa ndugu yangu alizungumza mambo ya sports, nataka nimwambie kwamba unazungumza na mtu ambaye ni kipenzi cha kandanda na mtu ambaye anasakata kandanda vizuri sana. Nataka nimwambie hivi ndugu yangu, ni kweli kwamba jimbo lote la Kilifi hakuna kiwanja ambacho tunaweza kuita timu ya maana kuja cheza. Hata hivi leo tuseme pengine Kenya ichezeshe tournament ya CECAFA, Kilifi itawekwa nje, maanake hatuna stadium ambayo ina uwezo wa kuleta timu zile. Na hilo ni jambo ambalo tulizungumzia kama serikali za kaunti na tukasema kwamba kuna umuhimu. Ni kweli tunataka stadium nyingi, lakini uwezo hakuna. Lakini safari ya maili 10 huanza na maili 1. Kwa hivyo tuanze na moja. Kwa hivyo hapa Kilifi kule chini kuna stadium ambayo inajulikana maarufu kama Bukungu Stadium. Hiyo tukasema kwamba tunataka kuiweka katika hali ya kimataifa, na tayari tulitangaza tenda. Hivi karibuni tutapata consultants ambaye anataka atuchoree vile ile stadium inatakikana iweke, na tukipata ile michoro tutafanya ile tunaita quantity, zile BQs, ili tujue itatugharimu pesa ngapi, na tuanze kama serikali ya kaunti kila mwaka Kusukuma hela pale ili kile kiwanja kijengwe na kiwe katika standard ya kutosha. Kwa hivyo ndugu yangu, kile kiwanja hivi karibuni kitakuwa katika standard ya kimataifa, na acha bandari, hata Arsenal itakuja sakata kandanda.
Kwa nini Arsenali?
Manake mimi nani
Hapana. Hapana.
nitaitisha rasmi kama gavana wa Kilifi Arsenal.
Sir, go ahead.
Yeah, my name is James Muye Corona, and I'm a resident of Kilifi Town. My question is to the governor. Every house has a father as the leader of the family, and there is the clan as a super leader of several families. Governor, you've told us that security majorly is on the national government. My question is, the clan cannot supersede. I mean, issues about the family, security in a family or issues about the family are taken care of the father. As a father of this county, are there issues that you push to the national government or on the national government for this county? Or are we going to sit and look at security deteriorating, waiting for the national government to take charge? Persons with disability are people I'm representing here. And you have heard, the governor, you as our governor has even said that we have insecurity sometimes due to issues like wazee being told they are too old and then they're being killed on witchcraft. Persons with albinism, what measures are there? Because these same notions, these same beliefs that we have are the same that are happening on Tanzania on albinism and that. I would like a categorical answer on security for persons with disability. Thank you. A categorical answer for that.
I need a mic.
Kwa majina naitwa Lilian Senti, mimi ni mkazi wa Kasarani Kilifi. Swali langu linaenda kwako Mheshimiwa Gavana kuhusiana na discos hizi zinazoendelea za Sinriche Discos. Sisi kama wakazi wa Kilifi, hizo disco nyumani tulisikia umetangaza kwamba zilikuwako zisiendelee, lakini la kushangaza ni kwamba wakati huu hizo disco zinaendelea na tumejaribu kufuatilia katika hizo discos. Kila tutakapokwenda tunapigwa kama mpira. Tukienda ofisi ya polisi tunapigwa mpira, tunaambiwa ni NEMA. Tukienda NEMA hivyo hivyo tunaregeshwa. Hatujui mwenye kutoa hizi permit ni nani, na tuna watoto wanahitaji kusoma, na kusoma katika Kilifi yetu county elimu iko chini. Wewe kama mkuu katika hii serikali ya county, je, ni mikakati gani ambayo unatusaidia nayo sisi kama wananchi wa Kilifi kuhusiana na hizo disco za Siniriche ziwe zitaachika? Asante.
Okay. One more, sir.
Kwa majina naitwa Ali Didi Abud, former councillor, na swali langu kubwa ni kuhusu airport ya Malindi kwa mheshimiwa gavana wetu. Hiyo airport inataka iwe airport ya kitaifa kwa sababu mzungu akitoka huko ni masaa 8 kwa ndege, akija barabara ni mbaya. Tunataka hiyo airport utuambie swali la kwanza hilo. Swali la pili ni kuhusu usalama. Hakuna mwananchi yoyote ambaye hataki usalama Kenya hii, kulingana na maneno ya Rais Uhuru anavyosema. Usalama ni muhimu, lakini naona ajabu sana kitengo cha ujasusi ni kwamba wakija wanakuja rafu rafu. Najua ujasusi unakwenda polepole, wanatunguza, alafu anamuita mtu sisi twende polisi tukakuhoji. Lakini wanakuja wanapiga mabunduki, po, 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 po. Wanasukuma watu katika kijiji wanakimbia kama ambaye kumeingia makaidi. Wakitoka garini wanatoka milango wazi, shuti. Hii mambo hii si mambo ya kisawasawa wala si mambo ya kisheria. Swali la tatu ni la wavuvi. Wavuvi tunawaona pale katika ile TV ni wale watu dhaifu, watu masikini kama alivyosema mheshimiwa. Babu yangu alikuwa ni mvuvi, babangu alikuwa ni mvuvi. Yaani wamesukuma hizo boti zao mpaka wakatoka kijongo kabisa. Yaani hawezi kusimama sawa sawa kama jua la saa 6. Amebonyoka kabisa. Na siku moja nilisoma gazeti kutoka Spain, gazeti la Kenya, nimesahau kitambo kidogo, zimeletwa 300 million za wavuvi zikaenda Kisumu, hazikuja hapa. Nikashangaa sana, kwa nini Indian Ocean ndio kwenye samaki? Indian Ocean ni kubwa zaidi, na pesa hizo zikaenda Kisumu. Na hakuna mvuvi, mimi nishatembea Kisumu mzima, Kenya mzima nimeshatembea mimi. Hakuna mvuvi ambaye anasukuma pondo kule Kisumu. Ni mashini anakwenda na mashini. Kwa hivyo bwana governor, badala wewe umeagiza zile boti za kisasa, kuna madinge, haya madinge yanakwenda katika deep water, deep sea, haya madinge na mashini zao, na hizo dinge zinaundwa hapa hapa Kenya, hapa hapo Watamu na Kilifi na pahala pengine, na mashini zao ni 35 horsepower. Ni rahisi hawa wavuvi wadogo wajitegemee wao wenyewe. Hili tatizo litamalizika.
Haya mzee, tumekusikiza mzee, tumekusikiza, tumekusikiza.
Asante.
Samahani.
Okay.
Nyinyi watu wa Kilifi mnaongea sana nyinyi, eh? Kila mtu sasa, kila mtu ana swali? Okay, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Governor, first of all, maybe you have your ministers who you would like to redirect some of these questions to. It's up to you. But in the meantime, let me read a couple of your tweets. By the way, the Twitter handle is @Sikika Sasa, Sikika Sasa, or @Koinange Jeff. The hashtag is Sikika Sasa. And a guy called The Billionaire says, "I am liking this. Kilifi people are asking developmental questions." So they're watching you and they're liking you. Mwingine John Mukundi amesema, "Pande ya referendum, governor, wewe uko pande gani?" All right, and Hassan Mohammed amesema, "My brother, you are trying, it's only that your Swahili sounds more English." Ninajaribu, sio? Bas. Oh my. Wamama wako wapi? Wapi microphone? Mama, haya haya, tunakwenda.
Nyuma,
Sasa mumeamka. Mumeamka kabisa.
nyuma bado.
Mumechemka. Haya, mama endelea.
Kwa majina naitwa Mama Catherine Charo, Vice Chair Lady wa maendeleo ya wanawake. Swali langu laenda direct kwa governor. Kuna maneno na mazungumzo yamesema, bwana governor, leo uweze utueleze hii nyumba ulionunua ya 140 something ni aina gani? Naona ukitueleza tuelewe, hata sisi tunasikia hapa na pale, tutaweza kujua ukweli uko wapi.
Haya, hiyo nyumba sio inatosha?
Swali la pili. Mwanangu, basi nitasema lini mimi?
Haya, endelea, endelea.
Swali lingine, hii CDF ni kidogo sana, 10,000 10,000 tunazozipata hazitoshi kabisa. Utafanya mradi gani mpaka watoto waweze kusoma, watoto wa secondary na wa university? Swali lingine, una mipango gani kuturegeshea mtambo wa maziwa Mariakani na mkorosho na investment yoyote hata kama ni EPZ, kupunguza hali mbaya ya usalama, tupate viwanda vipya na vya zamani vifufuliwe?
Haya mama, mama, hiyo ni maswali mengi hayo. Ni maswali mengi.
Utalii baba imekufa, utafanyaje ili kuinua uchumi? Maana wengi wako nyumbani. Inua uchumi baba, umaskini umeshika mizizi na umekuwa sugu, watu wanakufa na njaa mwanangu.
Aha.
Na mwisho, mbona mino sikupata kila nikizana kwa machero?
Mama. Patia mama mwingine. Wamama wana maswali. Wamama wana maswali. Ai, mama hiyo ni kali.
My name is Dr. Susan Mwaka.
Daktari, daktari.
Yes.
Close, close.
Okay. I'm a lecturer.
And close.
Okay, my name's Dr. Susan Mwaka. I'm a lecturer at Pwani University. My question mainly goes to the governor. It's mainly on education. Majority of the youth, years 13 to 18 years, are mainly out of school, okay? Dropouts out of school. So my question to you is, what are you doing about retention, access, and transition of students from primary to secondary? That is to make sure that the students are retained in school, they complete the school from Form 1 to Form 4. What strategies do you have to ensure that the students remain in?
Governor, unaandika haya maswali yote, bado uko nayo?
No, nita download pole pole.
Thank you very much. I'm Joshua from Pwani University. Yeah, I want to add on that. And for real, I have a question for the governor that right now Pwani University is taking about 900 students. Those are job students.
Or the new body. And in this institution, we don't have enough accommodation. And the county government should have other remedies on the accommodation of the students, because the other students who are taking their private courses here reside outside. So we wanted to know if you have remedies with the stakeholders without the institution, so that the students should have enough accommodation, because also we are ready for the development of the county.
Thank you. Sir.
Thank you very much. I'm Professor Richard Ziegler from Canada. I'm a professor at Pwani University, and I've been a resident of Kilifi for 1 year. 3 years prior to that, I was a resident of Tanzania. I'd like to give you some observations in terms of security, in terms of education issues, in terms of being a Mzungu. I live in the community. I chose to live in the community rather than to live at the university campus, because I'm a person who believes that I can integrate within the community and my safety rests with living with the community. I feel very secure in Kilifi. I traveled in the downtown areas, I travel on the beaches, and because of the lack of tourism, of course, the beaches are empty, so they're all mine. I think there are some fundamental issues that you as residents of Kilifi and the governor and the representative of the religious communities need to be aware of. There are many children within this community who are of school age, primary, who are not in school. My question to all of you, and I know that Kenya very much relies on well-wishers to pay tuition, to pay school fees, but there is also a proposition from the government that all primary children should go to school for free. So my question to all of you is, why is that not the case? There are many children who are within our community that are not attending school. It's not available to them because their parents cannot afford fees. This is a travesty. The second consideration is that I, as a very visible minority, take care of myself. I don't travel the Malindi Highway, the Mombasa-Malindi Highway on public transportation. I stay out of Mombasa. I stay in Kilifi, where I feel that it's safe, where when I go downtown to the markets, people know me as a resident of the community, and I feel very strongly that the people who come from other countries as tourists would also feel very safe in Kilifi if they came. But of course, you have to come through Mombasa, and that is a very chaotic place for us.
Professor?
And I'm sure for you.
Yeah.
Anyway, I would like the governor and the religious leaders to talk about their support to ensure that young children of the primary level and children with disabilities attend school in Kilifi.
Okay. Kwambia nyinyi watu wa Kilifi hata wageni wenyu wanaongea sana. Mnaongea sana. All right, look. Wamama, subiri kidogo. This is what we're going to do. We have exactly 3 minutes before we go on air for the news. I'm going to let our guests each summarize 1 minute each. We're going to break. We come back and we ask more questions. Sawa? You sawa? Okay, starting with Ustad. 1 minute to summarize.
Na kuhusiana na swala aliouliza huyu mzee ni kuwa yes, Kilifi ukipata wale wanafunzi pengine watoto ukisema waende skuli from standard 1 to standard 8, I believe ya kuwa watoto wote wako skuli.
Una dakika moja, ndugu yangu. It's good.
Sema from form 1 to form 4, pengine kwa sababu ya fee, pengine utamuona mtoto ni mdogo hayuko skuli, wewe ukamwona pengine ni mtu wa primary, lakini mwili ni mdogo lakini ni mkubwa, so uka mistake ukaona huyu ni wa primary, lakini kumbe alikuwa yuko kwenye secondary. Kwa hivyo in primary kama ni free primary education, we don't have the question, no problem with the student. Thank you very much.
Pastor Masika, 1 minute.
Yeah. Mi langu ni nawasihi Hasa nchi yetu ya Kenya wasome kutoka Kilifi. Tuna hiyo shirika la CICC ambalo linafanya bidii kuunganisha ndugu zetu Waislamu na Wakristo, na nakuhakikishia kwamba tukialikwa katika kaunti yote Kenya tunaweza kusaidia kuleta amani na hata wale magaidi wakatolewa. Na nyingine ni kwamba nyinyi ambao mko hapa muamue aidha muwe Wakristo ama Waislamu, maana wale majambazi wanataka mtu ambaye hana dini ndio mpatishe. Na jambo lingine, sisi kama CICC tuna mradi ambao unaitwa TAP, unasaidia watoto wasichana kusoma. Mtoto wako msichana lazima asome, tena asiolewe mapema. Kama unaye kwa nyumbani, tupigie simu, tutahusika na atashikwa baba huyo ama bwana yule, ili mtoto msichana asome. Asanteni.
Asante sana, Pastor. Asante sana, Ustad Rashid Mohamed. Governor, you will be able to answer in a very short time. We have to break for the news now. I know you've had most of the time on the show you've been talking. Utajibu hizo maswali zote sasa hivi, but for now, this has been Sikika Sasa for this week from Kilifi County. We will continue the conversation offline and yes, online as well. Next week, same time, same place, we'll be in Turkana County. Make sure you have your issues, your challenges, your problems outlined, because we'll be in Lodwar Town, Turkana County. In the meantime, the conversation continues right here, live at Pwani University. Kwa sababu kama si sasa, thanks so much for joining us. The news continues in just a moment.